Haleluya kanisa. Moyo wangu inainua Bwana kwa siku ingine njema ambayo Jehova Mungu wetu ametuandalia baraka ya siku ya leo ili tukuje tupatane na yeye. Sio kwa uwezo wetu wala kwa nguvu zetu, lakini ni kwa sababu yake Mungu ambaye alipanga tupatane hapa siku ya leo. Praise God. Najua umepigana na vitu mingi ili ufike hapa. Kwa sababu kama kuna kitu ambaye our enemy anajaribu kufanya ni kutublock tusije tukafikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anajaribu na njia zote ili hata unapofika ufike kama mawazo haiko hapo. Lakini here we are, tumeshasifu Mungu, tumeshainua Bwana na ameshatupatia kibali, tumefika hapa. Tutasikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zimetokea mbalimbali. Kuna aina ya ugonjwa ambapo ukisikia neno la Mungu unaponya. Bwana pewe sifa. Wewe umekutana na wangapi wako katika hali ambayo ni mahututi, Millicent. Wanapoenda hospitali, mashini zote hadi zenye kubwa kubwa zinapima mwili na kupatikani mgonjwa. Ugonjwa hakuna. Praise God. Hadi hao wanashangaa na ni nini inaendelea kwa maisha. Lakini wakati wanaenda wanakutana na neno la Mungu. Neno la Mungu tumeambia inaingia mpaka kwa mifupa, mpaka kwa damu, mpaka kwa mawazo. Praise God. Ni dawa gani inaweza dungwa ingie kwa mawazo na ifanye mawazo ya mtu tulie? Hallelujah. So tuko hapa ili Mungu atuponye. Mimi sijui ni nini ugonjwa wako, naye mimi najua kile inanifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini ya kwamba leo Mungu anaenda kutenda. Hata nawe naamini Mungu anaenda kukuponya kwa sababu haujakuja tu. Praise God. Mtu aingiangi tu kwa nyumba ya Mungu. Yaani kuna kitu inakusumbua. Na unaambia Mungu, nimeshajaribu na akili yangu na mawazo yangu. Nimejaribu na masomo yangu, nimejaribu na hata mali, pesa ambayo Mungu amenibariki naye. Nimejaribu hata kukaa na watu vizuri, lakini bado hii naona nitendekea. Lakini sasa inafika wakati Mungu anataka kubeba hiyo mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Wanarika, Mungu awabariki sana. Sio saa kukaa kwa mlango. Ni saa ya kusikia neno la Mungu. Kama kuna kitu ambayo mnastahili kusikia na mshike, ni neno la Mungu. Neno la Mungu itafanya ufike pale hukutarajia ya kwamba utafika. Praise God. Na mimi najua wakati mtu anaingia kwa neno la Mungu, especially mwanarika, kuna that background ambayo inakuambia kwamba we bado ni mtoto sana. Behind the scene. Hufai kuingia kwa hii kitu sana. Uja dance ile latest dance yenye imetoka. Hujakuwa kaka group vizuri, hujaenda raha. Praise God. Lakini Mungu anapokuweka hapa, akona mpangilio mzuri na maisha yako. Anataka kupe njia ambayo inafaa. Hizo njia zote hata sisi tulifuata, lakini zilileta hasara kwa maisha yetu. Baadhi za hizo njia tulifuata ndio imefanya leo hii tunateseka. Kwa sababu tulifuata njia ambayo ilishaingia, ndio urudi uingoe ubaki ukiwa sawa. Ni gharama, sio rahisi. Wengi wetu tunatembea na scars ya ujana wetu. Tuko na scars. Yale vitu ambayo our backgrounds, yale ninasikianga Millicent anasema wakati niko peke yangu, maadui wananinenea, niwache njia ambayo inafaa. Praise God. Wanakuongelesha ukiwa peke yako. Tena hawezi kuongelesha ukiwa kwa umati. Lakini when you are alone, anakuambia si ufanye tu, hakuna mtu anakuona. Praise God. Lakini tunapokuja kwa Bwana anasafisha mawazo, anaweka malaika. Wakati unaenda kufanya kitu mbaya, au malaika wanakuambia my child, this is not right. Usifanye hii. Shika njia ya Mungu yenye inaweza kukuelekeza pale your destiny iko. Praise God. So Mungu awabariki sana na Mungu atubariki kwa sababu tunataka kusikia neno la Mungu ambaye itatuweka uhuru. Na nataka nikakaribishe mtumishi wa Mungu Annette leo atuletee neno. God bless you so much mtumishi wa Mungu. Na jua tutabarikiwa, mpigie makofi. Barikiwe sana. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Upake Yesu maruth. Moyo wangu una furaha asubuhi kwa sababu ameniamsha. Si alamu imeniamsha. Kwa swala mcheuji haiwezi. Kama inaamsha watu, peleka alamu kwa mochari uone kama utaamka.
Mungu ndiye anatuamsha. Anaturejeshia mawazo kama tumelala, ndio unaweza sikia alarm ikilia. Lakini kama hajakupea uzima, alarm inalia hadi ichoke, wewe umelala tu usikie. Sasa ninashukuru Mungu amenipatia kibali. Sio kwa sababu ya vitu mzuri ama masomo ama umaarufu, lakini kwa neema yake tu amechagua anipe tena hiyo uhai. Ina maana hajanipea niringe nayo ama sasa nione mimi sasa ndio nafaa. Amenipea kwa sababu kuna kazi nataka nifanye. Na nataka niseme nimenyenyekea sana kujipata mahali hapa. Namshukuru babangu askofu kwa kunipa hii nafasi. Si maaskofu wengi wanapatiana hiyo nafasi. Wengine hiyo ni kanisa yake, ni yeye atahubiri kuchao, kuku, hata mgeni akuja wewe kaa tu hapo. Lakini yeye ametupatia nafasi ndio tuendelee kukua. Unajua baba akiona watoto wake wanakuwa pia anakuwa na hiyo faida. Lakini wengine wanataka tu au peke yao wakue. Ikiwe ni kama competition. Hakuna zawadi hapa duniani. Namshukuru mama yangu pastor kwa kunilea. Kusema kweli si ati nikikuja hapa ndio nimeokoka, but nilikuwa nimeokoka. Unaweza kaa mahali na ausongi au kui, uko tu pale pale. Lakini nashukuru kwa kunilea. Naweza sema nimepiga hatua ndio nisimame hapa. Ina maana kuna kazi pia yeye ameweka ndani yangu. Kuna ile maarifa fulani na kazi pia amefanya ndio nipatikane wakati kama hii mahali hapa. Ukiwa kwa kanisa zingine, mimi ndio ni 1 year imeisha hapa juzi juzi tu. 1 year unaweza kaa kwa kanisa mtu miaka mingi huko tu hapo. Hajai kupatia hiyo nafasi, hataki wewe ukue. Lakini nashukuru amenipatia hiyo nafasi pamoja na askofu ili niendelee na mimi kukua kwa hii ufalme wa mbinguni. Namshukuru Mungu kwa watu wote ambao wamepatikana kwa hekalu la Mungu. Usikuwe umekuja tu kuona leo ni Thursday, ikuwe umekuja na sababu. Na hata kama pengine huna sababu, lazima tu kuna kitu ndani yako. Neno la Mungu ni mpya kila wakati. Unaweza kuja ukifikiria wewe mimi niko sawa, alafu pate neno lingine imekuhit ukupate kumbe sikuwa sawa, nilikuwa na assume tu nikienda na watu. Kuna kitu unaweza ambiwa vile ulikuwa unajua si kama hivyo. So ukikuja kuwa open minded, usikuwe tu kwa akili moja mimi nitakuja tu kulia. Kuwa tu focus. Hata wimbo kiimba unaweza sikia Mungu amekushikishia answer yako hapo. Hata mtoto ana dance unaweza sikia tu kwa wimbo hapo kwa kudance dance usikie kitu moja imekupatia jawabu ile kitu ilikuwa imekuleta hiyo siku. So usikuje tu na ati mimi nangoja tu mahubiri ama mimi nangoja tu kuomba, mimi niko na kitu moja nimetoka nayo kwangu nataka kuletea hiyo Mungu peke yake. Unaweza pata Mungu pengine ako anataka kusikia yako, alikuwa anataka wewe na wewe pia usikie. Kwa sababu kukua rafiki ya Mungu, wewe na yeye ni rafiki. Si ati sasa wewe tu shinda kumwambia Mungu mimi nataka hii, Mungu mimi nataka hii. Pia saa zingine sikia, mimi nimekuja na hii lakini nimenyenyekea. Mungu anataka mimi nisikie nini ama yeye anataka aje. Pengine kitu unalilia si yeye anataka kukupea. Na utang'ang'ana kwa sababu hutaki kusikia. Wewe umekuja na akili ya mimi nataka kuambia Mungu nataka hii, nataka hii, nataka hii. Na Mungu pengine hiyo si yako akupee. Pengine si muda wako imefika. So ukikuja kuwa open. Mimi pia nataka kusikia kile Mungu anasema na mimi pia nataka kupelekea Mungu hii. Anaweza kuambia kitu kingine mpaka hiyo maombi yako ikuwe imekatika useme sasa sitaombea hii, wacha niombe kwa hii imekuja. Amen. Tutafundishana leo kuhusu self deliverance. Mara mingi watu wanadhania ukiwa na pepo lazima tu mchungaji akuombee halafu inaisha. Ni sawa atakuombea, but majukumu mingi ama kazi kubwa unafaa kufanya ni wewe mwenyewe unafaa kufanya, si mchungaji. Mchungaji hataenda nawe kila mahali akikufanyia deliverance. Kuna zingine na wewe pia unafaa ujichunguze, ujifanyie deliverance. Ndio pia wewe umpatie naye kazi rahisi. Ndio pamoja tuendelee kama tunakuwa. Sasa wewe tu kila saa unangoja tu mimi nitaenda hapo ataniombea, mimi nitaenda hapo kuna vitu mchungaji ataomba kuwekelea mkono haitatoka kwa sababu wewe hujataka itoke. Mungu alisema nitakuokoa kutokana na maadui zako, si ati marafiki zako, hata kuokoa marafiki kwa marafiki zako. So ni wewe uchague, mimi nataka hii na hii na hii, hawa ndio rafiki zangu, Mungu hii ndio sitaki. Ile umesema hutaki ndiye anatoa. Na kama bado ni mbaya lakini umeshikilia, atachukua. Amen. Tunataka kufundishana kuhusu self deliverance. Tukiokoka, Mungu hakupromise ati sasa Akishatuokoa ni hivyo, tumeshapigwa rubber stamp, tunaenda mbinguni. Yesu akikufa msalabani akasema yote imeisha, vita ndio ilikuwa imeanza sasa. Vita si ati sasa yote imeisha, sasa mimi nikae tu, nikishaokoka basi mimi naenda mbinguni polo piach. Ni vita ilianza na shetani. Kwa sababu once umetoka kwa hii kingdom uende kwa hii kingdom nyingine, atakufurahisha, atafurahi na wewe, lazima atakupiga vita. Kuna vita zingine anakupiga ile na wewe pia unataka msaada ya wachungaji na wa maaskofu, but kuna zingine ni wewe lazima upigane vita. Hiyo vita ni yako mwenyewe binafsi. Amen. Mungu akituokoa alisema atakuwa pamoja na sisi. Pamoja na sisi. Hakusema atatoa persecution ama temptation. Ati sasa umeshaokoka, sasa wewe uko safi, hakuna kitu itakusumbua. Majaribu yatakuja mingi, lakini ni majukumu yako ni wewe uyapite. Kwa James 1:3 inasema, aliyepata kwa James 1 Yakobo 1:2, sorry. 1:2.
Waraka wa Yakobo 1:2 nasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Umesikia nasema ni furaha tupu. Lakini saa zile unapita majaribio inakuwa furaha tupu kweli? Saa zile uko ndani ya hiyo majaribu ni furaha? Si furaha. Sasa usiassume ati Bible ukisoma hivyo na sasa mama amesema ni furaha, acha tu mimi nicheke. Nataka uapply hekima. Wakati Daniel alitupwa kwa tundu la simba, ilikuwa furaha? Wakati watu vijana wa Yuda walitupwa ndani ya moto, haikuwa furaha. Kwa hivyo kwa kila kitu unapitia itakuwa furaha kama umepita hiyo majaribu. Furaha si ati saa zile bado hujapita, ati bado hata majaribu hajakuja na unaanza kuhesabu, mimi ni furaha, mimi. Ni upigane hiyo vita mpaka ushinde ndio utaona furaha. Ni kama mtoto mwenye ako shule. Wakati uko shuleni, ukiwa class 1 unapewa test ya class 1. Ukishinda test ya class 1 unaenda class 2. Kama hujashinda una repeat. Si CBC ya saa hii ati watu wanasukumwa tu. Wakati wetu ulikuwa unaweza repeat hapo hata miaka 3. Ikikuja ukishindwa unakaa tu hapo na repeat. Ukikuja unashindwa unakaa tu hapo. Ni sawa sawa na wokovu pia. Si shule tu. Hiyo majaribu ikikushinda inakujanga tu na kuchapa. Uko tu pale pale inakuchapa. Au utaenda kwa level nyingine. Hata mapepo pia kuna mapepo dogo dogo kila kiwango. Sasa wale wanakuchapa ni wale tu wa kichwa changu inaniuma. Pastor, mimi kichwa changu inaniuma, mtoto wangu ni mgonjwa. Hiyo unajua ukiombea ishe. Hata siku nyingine ikikuja si ati tena upige pastor, hapo ulishapita. Sasa itakuja kichwa, itakuja ingine. Umeenda kwa kiwango kingine. So tukijaribiwa tunafaa tushinde hiyo majaribu ya hiyo kiwango ndio tuende kiwango kingine tupige hatua. Amen. Sasa self deliverance inategemea ni unafaa kufanya nini ndio ujikomboe wewe mwenyewe. Kuna vitu zingine mchungaji hawezi kukomboa. Number 1. Wacha kudate Delila. Wacha nikueleze. Delila ni kama zile vitu hufai kufanya lakini unazipenda. Samsoni hakuwa anafaa kuoa kwa nchi, kwa wale watu wa kina Philistines. Lakini hata yeye alijua tu anafaa kuoa huko, hata wazazi wake walimwambia, lakini alifanya tu kiburi na kichwa. Yeye ako na nguvu, yeye ameona msichana mrembo, yeye anaenda. Hata yeye ndani yake alijua. Lakini kuna kakitu kalikuwa kanamdanganya, mimi Mafilisti wakikuja nitaruka, nitawapiga, nitawaua wote. Lakini hapo ndani ya hiyo makosa, hiyo kuassume tu mimi Mungu atakuwa pamoja na mimi. Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa hiyo kitu unajua unafaa kufanya, hufai kufanya na unafanya. Una date Delila, unajua tu Delila sifai kumdate. Hata kwa kanisa, hata kwa ulimwengu, kuna tu watu hufai kukaa nao. Kuna vitu hufai kufanya. Lakini unasema mimi nitafanya tu, si Mungu ataniokoa tu, Mungu atanisaidia tu. Hapana. Mungu atakuangalia juu umechagua kufanya hivyo, atakuangalia tu. Hata shida ikikuja atakuangalia, hata ukimuita atakuitikia. Hati sasa ile umelala hapo kwa mapaja ya Delila, alafu unasikia Wafilisti wamekuja, ushanyolewa. Oh Mungu, nisaidie. Hawezi kusaidia. Ulikuwa wapi?
Saa zile ulikuwa unafaa kufanya kitu right. Unafaa kuchagua kabla uende pale, hii ni kitu mzuri. Kama si mzuri wachana nayo. Usingoje kuambiwa na mchungaji ati hii ni mbaya, hii ni mbaya. Ukishajua tu ashakwambia once. Hii ni hii na hii na hii ni mbaya. Sasa unafaa kujifanyia self deliverance, unachagua hii ni mbaya sitafanya. Hata kama hajanitafuta niambie tena najua. So usiende tu ati mimi sasa nitaenda tu Mungu ako pamoja na kusema atakuwa pamoja na sisi kwa vitu mbaya tunafanya. Hapana. Usidate Delila. Usifanye kitu unajua tu ni mbaya ati Mungu wako. Mungu wako lakini ako na side mbili. Anaweza kupunish hadi useme ni Mungu kweli. Na bado anaweza kufanyia mazuri bado ushangae tu hivyo. Unaweza shangaa huku na upande mwingine pia. So wacha kudate Delila. Amen. Mungu anaweza tu kututoa tu kwa wale madui zetu, to save from our enemies, sio from our friends. Na once ushachagua Delila unataka, huyu ameshakuwa rafiki yako. Mungu hatakutoa hapo. Kitu napenda Mungu atachukua. Kitu umechoka nayo umempatia ndiye atachukua. Ina maana Mungu si mnyang'anyi. Hata kunyang'anya kitu yenye unafurahia ati akuja chukue ati huyu hii ni usherati yako nayo lakini wacha tu nichukue juu ni mbaya. Hapana. Lazima wewe pia uone hii mimi kitu imenichokesha sitaki, Mungu nitolee ndiye atachukua. Lakini hata kuja ati hii usherati ni mbaya kwa huyu dada wacha nichukue, hii wivu ni mbaya kwa huyu dada wacha nichukue, kwa huyu ndugu pia hii kitu ni mbaya, atachukua hivyo. Wewe unampelekea kitu taki ndiye anachukua. Na ile umenyamaza nayo hata unajua watu wanasema Mungu anaweza kila kitu. Ndio. Lakini kuna kitu hawezi. Hawezi kunyang'anya kitu yako yenye umekwamilia, hata kunyang'anya. Ati anaweza kila kitu sasa hata dhambi ile umekwamilia tu yachukue juu anaweza kila kitu. Hapana. Ile tu umempelekea atachukua. Ile umekwamilia hata ukilia miaka mingi atakuangalia tu. Hujampea hawezi chukua. So ni wewe uone hii kitu ni mbaya, wacha nipelekee Mungu anipatie mzigo rahisi kama ni wewe umempelekea. Amen. Inaitwa self deliverance. Hata wakati uko hapo kwa nini tunajaribu kusema katika jina la Yesu, unajua tu wewe ni msherati. Alafu unajibeba unaenda date na bwana ya mtu. Ndani yako unajua tu ni bwana mtu, hii kitu tunafanya ni mbaya. Hatunangoja zile kila kitu ishafanyika, alafu sasa bado tu saa ya mwisho unaanza akuni achike nyingi, hakuna kitu kinafanyika. Wacha kujidanganya. Chiko kama hujaenda ikuache. Sasa tu ushai entertain 3/4, alafu sasa unajifanya achiki lakini unasikia hadi mwili ishakuwa ready. Unajifanya sasa achiki ndio uanze kusema Mungu hakunisaidia. Hapana. Anza mapema. Unataka uji-excuse, Mungu nilikwambia unisaidie lakini wewe hukunisaidia. Si makosa ya Mungu. Jihadhari mapema. Jifanyie self deliverance mapema kabla ufike huko. Kuna mahali ukifika hata Mungu anakuangalia tu anakuwa. Hata ukimuita, imagine hata asikii. Na si ati yuko ako. Sasa ni wewe ulikuwa unataka. Umeshajipeleka. Hadi hata kama ni kuiba, ushafika hadi ushaweka kwa bag. Sasa unasikia guilty na kuwa. Mungu nisamehe tu. Lakini urudishi? Hapana. Kitu inanisumbuanga, Mungu nisamehe. Anakusamehe aje? Kuna vitu Mungu hawezi fanya. Kama hii damu ya Yesu tu, nafunika watoto wangu na damu ya Yesu, nafunika nyumba yangu na damu ya Yesu. Unafunika hadi vitu za shetani. Damu ya Yesu itafunika? Haitafunika. Kuna vitu zingine hiyo damu ifunike. Tunaomba funika na damu, nafunika watoto wangu, nafunika kiti yangu. Unaona kitu unajua tu hii nilitumia pesa ya uongo kununua. Shetani ni mjanja. Hapo Mungu unajua anatumia protocols. Saa zile hawezi fanya kitu, hao na shetani wanasikizana kabisa. Ni vile tu ni kila mtu anaenda njia zake. Lakini Mungu na shetani, wakati watu wa Mungu wanaenda kumbeleza Mungu, shetani pia huenda. Unafikiri anaenda kufanya nini? Kupiga story na Mungu. Na anajua tu kitu anataka Mungu, anataka yeye amalizike. Anaenda hapo kuangalia. Sasa zile umepiga magoti umekuja hapa. Pia amekuja. Oh Mungu nisamee. Juju hii hutaki kusema zote. Mungu nisamee, yote nimefanya mabaya, ile nimesahau ile mabaya. Na hiyo mabaya unajua tu, lakini hutaki kusema, unasema juju ati sasa unajipuodho. Sasa zile shetani anakuangalia unasema si hata hiyo nguo amevaa, si alibai na pesa ya usherati. Si hata hizo makucha ameweka, si zake. Hata hiyo nini amefanya si. Mungu anakuangalia hivyo anasema shetani yenyewe amesema hapo ni ukweli. Sasa hata ukisema Mungu nisamee, Mungu anakuangalia tu. Haujatoa kitu ya shetani. Na kitu ya shetani Mungu hawezi funika na damu yake. Ati achielo ge macho ya nini? Macho gani? Unachielo vitu gani?
Hadi shetani ajua tu hii, hata ukisema hivyo anakuangalianga tu. Wewe chielo tu. Hakuna kitu na chielo. Kwa sababu si unachielo kitu yake. Toa vitu za shetani, ukisema chielo, moto inawaka inaziba hapo kila mahali. Lakini kama kuna kadogo tu hivi, ai shetani ako nafasi ya kuingia na ujasiri. Kuna mahali kwa Biblia imeandikwa shetani mbaya akitolewa kwa mwanadamu, anatembea pale pakavu. Alafu utarudi wapi? Kwa nyumba yake. Unafika kwa nini anaita ni nyumba yake? Sasa hii mili, kwa ile nyumba yako si kuna ujasiri unaenda unafungua na kifunguo. Kwa sababu gani? Vitu zako ziko hapo ndani. Hata kama nyumba ni ya landlord, lakini una ujasiri ukipata mtu amesimama hapa na afungua mlango, wewe unatafuta nini? Yaani kuna ujasiri. Shetani pia akiendaenda tembee akuja apate nyumba yangu. Ina kuna vitu zake bado umerudisha tena. Ako na ujasiri. Anaita hiyo ni nyumba yake kwa sababu vitu zake ziko ndani. So ndio shetani asikuwe na ujasiri kwa maisha yako. Toa vitu za shetani, osha kila mahali. Wengine wanaosha tu wakifika hapa. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Hizo nayo unataja vizuri, Mungu anatoa. Lakini kikaka ni kama tu nyumba, huwezi fagia nyumba once at sasa itakuwa hivyo usafi milele. Hapana. Ni kila siku unafagia ukitoa toa, unatoa toa ndio ikuwe safi. Sasa ukifagia tu mara moja unasema sasa mimi nishajitakasa once, mimi sasa niko msafi. Vile tu askofu alisema, Mungu tu ndiye hawezi ingia kama hujamwalika, lakini shetani anaingia ingia tu. Hata uchafu itaingia ingia tu. Kama hujafagia fagia hujaangalia itaingia ingia tu. So jifanyie deliverance. Wacha kukaa kati mimi nikishaomba Sunday na ngoja Sunday nyingine. Deliverance lazima ukuje kwa kanisa. Hata ukiwa huko, hata ukitembea, hata popote unaweza omba. Unaweza omba kiroho, unaweza omba mahali tu na mdomo tu, yani na nguvu tu, unategemea ni wapi unaomba. Kuna malengo ambayo watu washangae kwa nini umekuwa chizi. Lakini kama kuna, angalia na hiyo space yako. Kama kuna mahali watu wako unasikia hii kitu siwezi enda nayo mpaka jioni. Jitakase tu, Mungu ako kila mahali na kusikia. So usingoje ati mimi nitangoja tu Sunday, hata kishaenda sana si pastor tuombee tufanye deliverance nikuwe sawa. Acha kujidanganya. Deliverance wewe mwenyewe jifanyie popote kila wakati. Amen. Ya pili, ongeza moto wa Roho Mtakatifu kwa maisha yako, ndio shetani asikaekae akiongeza ongeza uchafu. Shetani hapendi mahali kuna moto ya Mungu, si moto tu ya kawaida, moto ya Mungu. Ukiona moto ya Mungu, shetani hatasongea. Hiyo ni umeshaosha kila mahali, ushatoatoa mauchafu zote, ushatoatoa madhambi zote. Kuna tu dhambi kila mtu anajua tu ile kadhambi kanamrudishanga nyuma, kanamvuta vuta. Kila mtu ako na yake. Wengine ni hasira kali, wengine ni uchoyo, wengine kila mtu anajua tu mahali pake shetani anamfinyianga kwa kona. Sasa ukishafanya self deliverance, hiyo nimesema ni kila wakati, si once ati ukishafanya mara moja ni hivyo imeisha. Kila siku, kila saa. Juu shetani kila siku anashinda amekuletea letea tofauti tofauti. Akujaribu na hii, akujaribu na hii. Kama yeyote tu ile itaingia apate nafasi, atakupata na hapo. So ukishatoa zote, ongeza moto wa Roho Mtakatifu. Utaongeza hiyo moto kufanya nini? Si tuko umekaa ati moto itakuja tu peke yake wake. Hii si wakati wa Elijah. Ati moto kutoka mbinguni kuje vup, umewaka kwa nyumba yako ama kwa maisha yako. Hapana, ni wewe unafaa kuichwako, yani ikuwe inawaka kila wakati. Si kama huko ushago tulikuwa tunapika na maji tiang ile zile nini za mahindi. Hiyo inawakanga vizuri. Waa! Ukinyamaza kidogo imezimika paka ikakuwa vumbi. Unakisha na fresh. Si tunapuliza unakisha fresh. So ni kitu una kipo iendelee kuwaka, inakaa kama hiyo maji tiang. Ndio endelee kuwaka, lazima ishinde tu kila saa umeiwekea hivyo sasa. Moto ndio izidi kuwaka kwa maisha yako, ni wewe una maintain hiyo moto. Sio Mungu, si mchungaji, ni wewe. Kwa kusoma Biblia, kwa kuomba, kwa kufunga saumu, kwa kukuja ushirika. Sio kukuja tu ati wamesema ni kukuja, mimi nakuja tu walisema hivyo. Unakuja una pay attention. Hapa ndio tunapata dawa yetu, hapa tunapata nguvu, hapa unapata maelekezo. Biblia inasema hii neno la Mungu ni mzuri kwa kunyosha, kwa kufunza, kwa kurieo, mahali umeenda kombo, mahali umejikunja, wanakutengeneza. So ukikuja unapata aya, hapa isiendelee vizuri, unaingia kwa line, unaendelea kuongeza ile moto na kuomba. Kuomba si juu juu, unaomba unaanza kujitakaza fresh kila wakati, kila wakati. Ndio hii moto isizime, lazima kusikue na dhambi. Dhambi ni kama Maji inazimisha zimisha hiyo moto. So ndio hiyo moto endelee kuwaka, keep hiyo moto iburn. Na matendo mazuri, unafanya vitu zile Mungu anapenda. Unasoma Biblia. Ukisoma Biblia, Mungu anaongea na wewe through Biblia. Mungu anaweza ongea na wewe kwa church. Lakini ukiwa peke yako ukisoma Biblia, Mungu anakufungulia maono mpya. So unasoma Biblia, unafunga na kuomba, unakuja ushirika, unafanya, unatii madhabahu. Unaweza fanya hizo vitu zote, lakini ukuja hapa kwa madhabahu, Hakuna mahali nafaa kuleta maji kidogo imwage kwa hiyo moto yako inawaka. Kila kitu unaangalia kila wakati, hii moto inawaka na hii side, inawaka na hii side, kila mahali iko inawaka ndio isizimike. Amen. Kama moto yako itakuwa haiwaki sana, inawaka ile inaleta joto kidogo, mormor. Shetani unapenda mali kama hapo. Si baridi, si moto, iko hapo katikati. Zinapata dwelling place. Hapa ni pazuri. Sasa unatembeanga tu kidhani moto yako inawaka, unafikiri ni warm, unasikia hata ikiwa warm unajua tu, tusidanganyane. Ati mimi moto sana, mimi ni baridi sana, unajua. Si lazima uninya kajiwi gimuma. Ndani yako unajua. Mimi hata nikienda siko huku juu, niko huku chini. So moto yako ikikuwa hiyo vuguvugu, itaweka shetani mahali pazuri, makao ya mashetani. Watakutesa. Wewe ukidhani tu tunaendelea, tuko na Mungu, Moto yako iwake ya kufukuza shetani. Kama itawaka hii vuguvugu, itawaweka mashetani wataishi hapo. Unajua mashetani wanaelewana mbaya. Mashetani hata wakitoka huko, wengine wanatoka huko Asembo kama huko kwetu, wengine wametoka huko mahali nimeoleka. Wakikuja hawapigani. Hawataki umaarufu ati mimi ndio nitapewa zawadi. Wanashikana hivi. Wanakutesa hadi wahakikishe umemaliza hiyo maisha yako. So shetani akipata nafasi kidogo ataita wengine. Vile Gavi alikuwa anatuambia last time, wana pin location, kuja mahali fulani. Anapigia mwingine kuja mahali fulani. Watajazana hapo kwa maisha yako. Watakutesa ndani ya church tu. Ndani ya church kabisa. Tena unajua kuongelesha watu. Wewe hata pastor akiongea direction yenye inakusaidia, unaanza kuona mchungaji. Na leo ameniamkia. Lakini ukiona tu hapa amesema kitu inanisaidia, ingia kwa magoti, tubu, rudi kwa laini yako, hautaona mchungaji. Maisha yako utajitengeneza. So hiyo moto keep iendelee kuwaka, ndio shetani wasipate makao ya kuishi hapo. Ukiendelesha hiyo moto inakaa kama kuku. Kuku na vifaranga zake. Kuku ikiangua mayai, kuna wakati inalalia mayai. Kuku ndio anafanya anatobonga hiyo mayai ama ni vifaranga? Wakati ameshalalia hizi vifaranga zinafaa kutokea. Gani inatoa hiyo kifaranga? Kuku. Ikisha mama yake anawalalia, anawapatia joto. Anawapatia joto mingi, wanazidi kugrow mingi. Wanazidi kugrow, wanasikia kama hiyo shell inawafinya, inabidi sasa aigonge na mdomo. Alafu yeye anatoka. Sasa ukinyamaza nyamaza unafaa hiyo hata shetani ukinyamaza nyamaza itakulemea. So ongeza hiyo moto, shetani asikie kama hii nafasi siwezi kaa tena. Isnap hiyo shell itoke kwa maisha yako. Lakini ukinyamaza tu unailelea kidogo kidogo, unapatia vuguvugu, ina ebo fuo, itakaa tu hapo, iendi, iko tu. Maisha yako itakuwa, watu wanasema huyu anakuwa ameokoka, ueleweki juu hatujui uko right ama left. So chuako hiyo moto, ikaze shetani mpaka shetani asikie hapa iende yenyewe tu. Unaweza shetani anaweza enda yenyewe kama hawajatolewa juu ile tu matendo zile unafanyia shetani. Haumpigi vita tio, kuna vile baridi unapiga vita. Unaongeza hiyo moto mpaka malimeka nasikia hapa Aya, najaribu kukaa inasikia inabidi atoke. So ongeza hiyo moto hadi shetani atoke kwa maisha yako. Ya tatu, toka kuwa kwa slave ukuwe soja. Wakati wa Waisraeli walikuwa wanatoka Misri, walikuwa slave kule Misri. Lakini kwa hiyo hali ya kutembea na Mungu, zile wakaona zile vitu Mungu anafanya, ilibidi wakuwe soldiers.
Sasa ni hao wanajipigania, au wengine ni hao wanajipigania. So usikae tu ushaokoka bado wewe ni slave tu, unangoja tu Mungu akufanyie kila kitu. Huko tu nisaidieni maombi, nisaidieni hapa. Wewe kile kitu unataka kusaidiwa, kuwa soja. Ambia Mungu be with me, naenda kupiga hii vita, Mungu kuwa pamoja na mimi. Si ati wewe tu ai sasa hii vita imeshakuja kali, oh, kilia slave. Kwa sababu Mungu ameshakutoa hapo, amekupeleka kiwango ya juu. Bado najivuta tu chini. Mimi wacha tu nikae hapa. Mimi hata sitaki kufanya hizo vitu mingi, watanipatie level ya juu, nianze kutoa mapepo kichwa watu, mapepo wakuja nitese. Mapepo nakutesa aje kama wewe ni soja? Mapepo hawana authority. Kama bado nakutesa, kuna kitu yao bado uko nayo ambayo utaki kuacha, inakufurahisha, unataka acha tu nifanye fanye. Ndio uko hapo, utakaa hapa miaka mingi mingi sana. Ndio utatoka useme au kaneno na nilikuwa hujaona, utaona saa ngapi? Na wewe unataka ukue tu hapo washinde wamekubeba. Hapana, kuna mahali nafika hata mtoto, ukiona mtoto wako kila saa tu anatambaa tu, ashafika 10 years anatambaa, so unasikia ai, kitu ni mbaya hapa. Unaanza kutafuta advice. Kama wewe mtu wa ulimwengu unaanza kwenda kwa waganga, kwa uombaji, kwa sababu unasikia hii si normal. Lakini huyo mtumishi alikuwa tu sawa. Mimi nataka tu kaa hivyo. Nikitoka hapa nenda kwangu, sitaki hii mambo mingi ati waanze kuniweka malevel alafu utaniambia nishike kichwa watu. Alafu kwani ni wewe unatoa shetani ama ni Mungu? Hiyo nguvu inatoka wapi? Ni wewe uko nayo? Mungu mwenye ako ndani yako ndiye atafanya hizo mapepo zitoke, si wewe. Unajua unaweza enda kutoa wakuulize tu nini nga. Hawakujui. Usikie wamekuchapa, mapepo unachapanga watu. Hadi wachungaji wengine uchapwa. Kuna mchungaji alikuwa anatuambia, yeye alikuwa mkonda mkonda hivi. Alikuwa anatoa mapepo kwa mama amejaa. Yeye akaanza kusema, Yesu, huyu mama anamshika hivi anamtupa huko. Sasa anasema, Yesu, lakini akuku nyuma ya wengine, atoki huku mbele. Sasa mimi sikushikanisha, mimi tulicheka tu juu inakaa fani. Sasa nikaona kwa nini yeye anashikwa shikwa? Atingena tenten aonge ule mkuru jechino an mane maka to wita kucho. Na wengine wako washikwi, lakini yeye akijaribu tu anashikwa na tupo huko. Sasa nilikuja kujua kuna kitu shetani alikuwa anaona kwa huyo, ndio kuna hiyo nguvu ya kumshika. Kuna kitu ilikuwa kwa huyo mtu. So ndio tuache kuwa slave, lazima tukue soja. Na kuwa soja ni wewe unaamua, si mtu anakuamulia, ni wewe unachagua. Sasa shetani hata kuachia nafasi pia tukue soja. Ndukue unampiga vita? Hapana. Mungu anasema ametupatia nguvu na mamlaka. Ametupatia. Ndio Mungu akupatie, kuna kitu ameona ndani yako. Hajapatia kila mtu. Hati kila mtu na nguvu na mamlaka. Hiyo si dunia ingekuwa imesharibika. Kuna tu wale amepatia, wale ameona hawa huyu anafaa na hii kitu. So ndio akuone unafaa, lazima na wewe pia ujionyeshe, ukama up. Uone mimi lazima nitajitahidi Mungu anitumie. Usikae tu mimi nitakuja tu, nitaenda. Mungu pia anakuweka tu mahali umeweka, vile tu Ann Jambel tuambia, ile level maisha yako ni vile wewe umeweka. Hiyo ndio Mungu umetafuta. Kama ni mdogo, huyo ndio umetafuta. Kama ni mkubwa, huyo ndio umetengeneza. So tengeneza Mungu akutumie. Unajua kitambo nilikuwa nauliza baba yangu anasema Nyasache Musa, Nyasache Elijah. Nikamuuliza kwani Mungu anakuanga ngapi? Akaniambia Mungu ni mmoja. Nikamuuliza kwa nini wengine Nyasache Musa, Mungu wa Israeli? Akasema inategemea kila mtu vile ametengeneza Mungu wake. So ukimtengeneza hivi, hiyo tu kiwango ndiyo anakuweka. Ukimtengeneza wa juu anakuweka hiyo kiwango. Yaani ni vile umejitolea kumtumikia, vile umejifungua, unataka Mungu akutumie kiasi gani. Ukijitoa tu kidogo pia hapo tu. Si ati Mungu afanyangi vitu kubwa, anafanyanga, lakini ni wewe, hiyo tu ndio nafasi umeona mimi Mungu wangu anaweza tu nisaidia hii peke yake, lakini hii hawezi. Acha nikajaribu kwa mganga. Pia hiyo tu anaweza, ndiye hapo tu ndiye atakufanyia. Hizo zingine unawezi au atakufanyia. So ni wewe ujitolee. Mimi nataka Mungu mwenye anaweza fanya hii na hii na hii, na Mungu atafanya. Ukijidunisha, Mungu wako pia atakuwa tu hapo mahali umemweka. Watasema Nyasache Janet, Nyasache Pastor, Nyasache Ngamachielo, kulingana na wewe. Huyo ni Mungu wako. Juu hakuna mtoto na Mungu aseme Mungu anakuanga mkubwa hivi. Inategemea na wewe. Wewe mtengeneza kiasi gani? Huyo ndo tutaona. Huyo ndo unaturepresentia ule Mungu wako ndani yako. So hata utajifanya hapa tio Nyasache duonya, unajisifu unajigamba. Tutaona yale vitu unafanya. Utaona hata kisema Mungu wake ni mkubwa, lakini na hii hapana. Itategemea na vile wewe umejipresent. Na zile vitu tunafanya kwa siri ndio ziliponga kwa kumwangaza, tunaona Huyu hata kama alikuwa anasema hivi, you see. So vitu unafanya kwa siri, kama ulikuwa unaomba kwa bidii kwa siri, unafanya kufunga na saumu, si lazima utangaze, oh, wadwa, mimi nafunga na saumu 21 days. Oh. Fanya kwa siri. Mungu atakulipua kwa mwangaza mbele ya watu. Watu wataona Mungu wa huyu ni mkubwa. Na sisi namuonanga tu tunakuwa naye hapa kila siku. Lakini kuna mahali anatengeneza huyu Mungu wake. Si hivi hadharani tunakuja kutuambia na mdomo. Tunataka kuona huyo Mungu mwenye wewe umetengeneza. Amen. So Mungu unatengeneza ndio tutaona. Usijigambe gambe ati tutaki kusikia, tunataka kumuona Mungu. Amen. Inaitwa self deliverance. Unafanya kwa siri na Mungu anaonyeshana wazi hadharani zile vitu umefanya kwa siri. Kama ulikuwa unafanya watu unajaribu jaribu ikataa, unajaribu kwa waganga, itakulipukia kwa mwangaza. So ukitaka Mungu wako aonekane, mtengeneze. Si ati lazima utengeneze ati watu wakikuona ati sasa ukikuja hapo ukifast lazima utuambie, oh, unajua hata sina nguvu leo, nimeshafikisha 18, oh, hata wasiniite leo. Hapana. Mungu anasema mtu mwenye nafasi hata mdomo usiparare, paka mafuta. Tusijue. Kuwa msafi. Wengine wanataka tu watu wajue sasa hata akiingia tu pale tuna imening'anika huo no. Hadi ibidi tukuulize, wewe ni mgonjwa? Hapana. Hata si ati mimi ni mgonjwa? Hapana. Fanya kwa siri. Wacha Mungu atuonyeshe hadharani, wacha kututangazia. Wacha Mungu atuonyeshe zile vitu tulikuwa tunafanya kwa siri. Kama ulikuwa unafanya maovu kwa siri, tutaona pia. Kama ulikuwa unafanya ukitafuta Mungu kwa siri, pia tutaona. So tafuta Mungu kwa siri, Mungu atajidhihirisha hadharani. Unajua shetani hataki watu waabudu Mungu. Yeye hakuabudu Mungu. Si ati amini, kuamini Mungu wako ijatosha. Hiyo pia si kuokoka. Ati mimi naamini Mungu wako. Hata shetani anajua Mungu wako. Ndio mfukuze huko hadi usiye najua. Shetani hataki watu waabudu Mungu. So hata kuacha hiyo rahisi pia uabudu Mungu. Itakuwa kazi rahisi ati shetani, unajua nilikuwa nimeshikiliwa tu, nilikuwa nasikia kama hii mguu haiwezi enda, ng'ang'ana. Shetani hataki uabudu Mungu. Ndio kuja hata ushirika. Kuna saa zingine analeta vitu yani tu ikuzuie. Lakini ukigive in, si anakushinda. Ng'ang'ana, hii ni vita. Si tunamwachia hata kuhurumia. Shetani anafurahi wakati unalia. Hapo ninafurahi nasema hapo nimemweza. Lakini unang'ang'ana hata kama unasikia haiwezekani, unang'ang'ana. Ile kitu shetani anakuwekelea ati sasa kichwa kinauma kidogo, acha nilale. Nitamwambia kichwa ilikuwa na pastor, leo sisikii vizuri. Pastor atakwambia kuja. Ni sawa mam, tutakuombea. Unafikiri ati sasa amekupatia tick. Shetani anafikiri amefurahi ati vile amekwambia. Shetani atakupiga vita hapo tena, next time akuletee ingine tena upige simu. Utapiga piga hivyo simu usikie nipiga sana ama niwashe tu. Shetani kitu afurahi kwa level moja. Anataka leo akikujaribu na hapa, hiyo siku nyingine hivi. Nia yake ni akutoe, si ati akupiga kwa level moja ati kama ni kichwa na kuuma ni hapo tu peke yake. Itakuwa kichwa, siku nyingine itakuwa mtoto, mzee, kazi. Ikiendelea endelea hivyo siku nyingine unasema okanena na wacha niache nayo shirika hata inanisumbua. Hivyo ndio shetani anataka. Anataka aende kwa hatua nyingine, apige nayo hatua mpaka akutoe. Lakini Wakristo, yeye hata amekuja leo imetosha. Hata kama hajafanya kitu iko tu sawa. Si nimekuja. Anaweza kaa kwa hiyo level moja hata 30 years, imsumbui, yako sawa. Ukijaribu tu kumwambia hivi ndio endelee vizuri, tupige tu wengine. Ai, hapana. Mimi sitaki. Shetani utanikujia. Shetani atakukujia hata kwa hiyo hali unajifanya umekaa hapo. So atapigia na hatua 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 hadi akutoe. So shetani nia yake ni akutoe kwa hii wokovu. Once umeokoka, kuwa machua. Shetani si rafiki yako. Hataki kupeleka mbinguni. Shetani anataka muende naye kwa moto. Anajua siku zake ziko numbered, ziko karibu kuisha. So yeye wakati unachoka unalala, yeye halali, anapanga mbinu mpya mpya. Nilimjaribu na yeye akashindwa, wacha nijaribu nyingine. So usinyamazie hapo mahali pamoja ati mimi nisha ni deliver such mimi nikae. Ni vita. Shetani si ati atakuangalia hivyo kufurahie. Unapiga vita ya kwenda mbinguni na wenye ndio wanapo. Si ati umetameka tu. Mimi nachokanga, mimi yeye unajua. Hakuna excuse. Jiokote malume, kama umefinyiliwa mahali tafuta msaada. Ndio maana wakaleta hao watumishi wa Mungu hapa wawasaidie. So ukiona kama huwezi peke yako, usikae tu huko. Ati walisema ni self deliverance, sasa acha mimi nikae tu pastor. Kuna wakati unasikia umelemewa, tafuta Nafasi nyingine ya kuenda kwa level nyingine. Kama ni mchungaji atanipatia advice, ingia kwa hiyo advice, uone kama utapata msaada ndio uendelee mbele na hii safari. Ni safari, si ati tumeshafika. Sisi hapa tunapita tu. Wacha kukua comfortable. Ati sisi ni ulimwengu, tunapita. Tunapita kama watu wa Israel vile walikuwa wanasema hata kama ni kuzuri utapita hii nchi, uende hiyo nchi nyingine, upate hii vita hivi, uende ni safari. So usikae kwa level moja. Shetani pia anakupigia hatua. Akiona umeshinda anajaribu na ingine kila wakati. Shetani anapenda ukifanya dhambi akuwekee, ashinde amekukumbusha, unajua ulifanya dhambi pale. Unajua ulifanya dhambi pale. Uanze kuwa feel guilty. Nilifanya dhambi. Hadi nani aliona? Anataka kuwekea hiyo guilt. Ukishaanza kuona hiyo guilt, anakutoa kwa hiyo wokovu. Juu utaanza, sasa utasema nini? Wewe jikusanye. Hata kama ukifanya dhambi, ambie Mungu wa kwanza. Kuwa mtu wa kwanza kuambia Mungu. Usingoje shetani akuwekee malawama na maguilt ndiye akutoe kwa wokovu. Shetani atakushtua siku moja. Unajua hakuna mtu anajua kifo yake mahali itafika. Siku na tarehe hakuna mtu anajua. So usikae kae ati shetani ukishafanya dhambi unangoja hey, wacha tu nitangoja Sunday nitubu. Hujui siku yako kama ni kesho. Tubu saa hizi umefanya dhambi, ambia Mungu wa kwanza openly. Unatoa, usilete ati mimi ni mama kanisa, sasa siwezi omba sana nianguke nifanye deliverance. Hapana. Mwenye atakuona wacha kuone. Hawatakusaidia hata ukijifanya ati unawajali. Wakati umefanya dhambi, sijasema ati dhambi yetu, shetani anatujaribu kila wakati. Unaweza mess, unaweza anguka. Usilale hapo. Oh, mimi sasa nishaanguka, sasa wacha tu nikae. Hapana. Omba Mungu msamaha. Mungu kile maombi ile Mungu hawezi kosa kusikia ni maombi ya toba. Hiyo lazima atasikia. Ukianza tu Mungu nisamee hii na hii openly, si ati unajujua ati oh Mungu nisamee nimekosa, kama nimejua, kama sijajua. Hapana. Ambia Mungu kile umefanya na jina, kile dhambi kuna jina yake. Ambia Mungu kitu umefanya, Mungu akuondolee. Lakini ukinyamaza nyamaza, shetani atakupiga, atakuletea ingine na ingine na ingine. Kama dhambi ya uongo, dhambi ya uongo ishangi. Dhambi ya uongo ishangi. Ukifanya uongo moja alafu mtu akuje kuuliza nani ulifanya hivi? Hapana, utaleta ka uongo ingine ifunike. Tena ingine tena ifunike. Itakuwa tu inajipaili hivyo. Ishangi hiyo dhambi ya uongo. So usingoje shetani akupailie hivyo madhambi ati kufanya moja mtu akiuliza hapana si kufanya hivyo, umeongeza uongo ingine, umeongeza tena dhambi ingine, umeongeza dhambi ingine. Ambia Mungu wa kwanza. Mara moja ambia Mungu once umeisha notice hii ni kitu nimefanya mbaya, omba msamaha. Popote, usingoje ati shetani akushtue na kifo ama shetani akupeleke mahali pabaya. Ujui kifo yako itafika siku gani? Ujui ni nini shetani amekupangia next. Pengine alikuwa anataka alete tu hii ndio akutege uingie kwa hii nyingine. So ukitubu Mungu anakusamea. Na Mungu akikusamea amekusamea. Si atakumbuka ati hata jana pia ulifanya hivi tena ukaomba msamaha, mimi nishachoka na Mungu ni mwaminifu, Mungu anatupenda. Ukiomba msamaha anakusamea, ukiomba na roho safi anakusamea. So usingoje shetani akuangushe kwa dhambi nyingine kwa sababu unaogopa kutubu hii moja. Saa zile tu ume notice hapa nimenes. Tubu saa hizo hizo. Usingoje pengine anakutega na hii ndio uende kupate hivi, apate hivi, upate dhambi zile umefanya. Sasa ujui uanze kutubu kwa hii ya mwisho ama zile hadi zingine mtu anasahau. Kwa sababu gani? Uliacha sana. Ulingoja kabisa, hujui sasa gani ndio gani. Unakuja hapa Sunday unatubu. Ukishatubu unangoja mpaka hiyo Sunday nyingine. Nitakuja tena. Na saa ile umebeba damu kitambo watu watubu si masaa mingi, utasema kuanzia ile Monday peke yake unaweza fanya dhambi hata so. Hujataja hata hizi so, hata hujafika 50 ya Monday. Hiyo session ya maombi ishaisha. Unasema acha tu niamke. Umeacha 50 ya Monday, hizi zingine bado. Sasa unaenda kama umetubu nusu, tena zingine zitajiongeza, ndio sasa unaanza kutubu zile madhambi nusu nusu. Na hizo madhambi nusu nusu ndio zinakanga kwa maisha yako na inaanza kuleta mashetani wengine na pin location huku, wana pin zingine huku. Sasa hata Mungu akuangalia, hata ukiomba, imagine unafanya kazi bure. Umekuja na sadaka yako, hadi na matoleo yako ya tithe na kila kitu, Mungu anakuangalia anasema huyu ni mwenye dhambi. Hata ukiomba akusikii. So ndio Mungu akusikie. Ukifanya dhambi tubu saa hizo, mmalizane. Tembea kama uko, yani travel safe, travel light vile Pastor Mike alikuwa anasema. Wacha kubebana madhambi nyingi. Hata mtu akikwaza, unaweza kutoka hapa hadi pale kwa barabara upate mtu amekukwaza. Bure bure tu. Huwezi control kitu Mungu mtu anakufanyia. Lakini unaweza control maisha yako. Unaweza jifanyia self deliverance. Useme hata kama nikosea, wacha nimwachie. Si ati juu ukimwachia sasa faida ni kwake, faida ni kwako. Ukijifanyia self deliverance, wewe ndio unakuwa msafi, sio wewe mwenye umesamea. Wewe ndio unakuwa msafi, wewe ndio unatengeneza kati yako na Mungu. So usingoje ati mimi nitatubu Sunday. Sasa ile mfanya makosa, tubu saa hizo, kuwa msafi. Roho Mtakatifu ataishi na mtu msafi tu.
Sio yule amejaza jaza matakataka. Mungu anaingia na hivyo anasema sasa nikanyage wapi? Nitakaa wapi mimi? Madhambi zimejaa, zile zijatubu, zingine ziko hadi kwa kona zile za last year hata ulisahau. Sasa kitambo Mungu afanye deliverance ya hizi dhambi zote. Ina take time. Na Mungu sasa wewe umeenda hasara. Kwa hii safari unafikiria tunaenda na Mungu na uko peke yako. Mungu hakujui. Hata ukikuja unapiga makelele hapa Mungu hakusikii. Unaweza kusema huyu Mungu asikiangi watu wengine. Hapana. Mungu anasema saa zile nakuja ndiye atusaidie, anakutana na dhambi zetu. So ndio asikutane hizo dhambi zetu. Tubu saa yoyote umesikia tu, umenotice hii kitu ni mbaya. Tubu, ukuwe mrahisi. Mungu hata ukimuita atakujibu, kwa sababu umemuita kama roho yako ni safi, haina mawa. Lakini kuna dhambi nyingi, Mungu atakuja, utamuita hatakuja, utaenda hasara nyingi kwa hiyo wokovu. Watu wengi wameenda hasara na bado endelee kuendelea hasara kwa sababu gani? Watu wataki kutubu dhambi. Anataka yeye aendelee tu, hata kama umefanya dhambi, tutaendelea tu na session, hata kama mhubiri hajasema kuhusu kutubu, hiyo story itaisha hivyo. Atakuja tu apige magoti, aanze kuambia Mungu zile yeye anataka. Sasa yeye anaongezenga tu Mungu zile list zile vitu anataka. Lakini pande yake angalie kama shetani anampeleka side nyingine. Utakaa kwa wokovu, utatembea safari ya hasara. Imagine umetembea safari ya hasara na pesa zako. Unatoa kila kitu, ukitoa, ukisema tithe unatoa kila kitu, unatoa vizuri. Pesa ukisema mchungaji anataka anafaa kwenda mahali, tunataka kitu fulani, unatoa. Tunafaa kutoa Naivas, unatoa. Lakini ndani yako dhambi zimejaa, zimejaa hivi. Mungu anakuja akubariki, lakini anakuangalia hivi, anaona dhambi imejaa. Hakuna vile aingie, hawezi kufagia hizo dhambi kwa maisha yako. Lazima uende ufagie. So wakati wote umenotice tu kuna dhambi kwa maisha yangu, wacha kungoja. Wacha kungoja hadi mhubiri aongelee kuhusu dhambi. Wewe tubu, ukuwe mrahisi, ili Mungu wakati unaomba, hata kama kuna jambo kwa maisha yako, Mungu atakuondolea kwa haraka, kwa sababu wewe roho yako ni safi. Wacha kungoja shetani akushtue. Shetani atakushtua na vitu za ajabu ajabu, kwa sababu wewe ni wa upande wake, wewe ni kitu yake ya kazi. Anaweza kutoa hapa kupeleke twende hivi, kwa sababu unajua ndani yako kuna kitu yake. Ako na uhakika, anasema hii ni nyumba yangu. Sasa ndio nyumba yako wewe, usikuwe nyumba ya shetani. Toa vitu zote za shetani ziko kwa maisha yako. Toa vitu zote za shetani ziko kwa maisha yako. Usimngoje Mungu akuje akutolea. Mungu atakutolea kwa umekatalia. Mungu atakutolea tu kama wewe peke yako umekubali amtolee. Atakutolea, utakuwa msafi. Usinyamaze, shetani atakushtua. Dhambi inaua. Dhambi inaweza kuelekeza paka kwa kifo yako. Kwa sababu gani? Wewe umekaribisha dhambi, umeweka dhambi maisha yako, umeijaza tu, umeijaza tu, hutaki kutoa. Na shetani naye atakuaibisha, anataka tu akutoe kwa wokovu, ukuwe mtu wake, ukuwe wa upande wake. So usinyamaze tu unangoja shetani ati shetani atakurumia. Shetani si rafiki yako. Mungu ndio rafiki yetu, anataka tukuje mbele zake, tutubu dhambi zetu zote. Anasema hata kama ni nyekundu kama damu, hata kama ni aina gani, hata kama ni kitambo gani, bora utatubu hizo zote kwa ukweli na uhakika, Mungu atakusamea. Utakuwa mrahisi tena, utakuwa msafi tena. Mungu atakuaibisha. Kama una dhambi, Mungu atakuaibisha. Mungu anatupenda, ndio maana akatuma Yesu mwana wake akuje tufilie msalabani kwa sababu hizo dhambi zetu. Mungu alitupenda sana, hata kama tulifanya dhambi, Mungu alitupenda. Aliamua atakuja na aturejeshe tena kwake. Hata kama tulifanya dhambi aina gani, Mungu aliamua atakuja turejeshe kwake. So usinyamaze tu ati shetani atakuja akufanyie mazuri. Shetani atakufanyia mazuri, shetani atakuaibisha, atakuongezea mizigo, atakuongezea mizigo huku, atakuongezea mizigo huku, na wewe maisha yako itaharibika. Na hii wokovu, safari ya wokovu, utaaibika kwa hii safari ya wokovu. Utaaibika dada yangu, utaaibika ndugu yangu. Usinyamaze tu, shetani hata si rafiki yako. Hakutakii mema hata kidogo. Hakutakii mazuri. Apende ukifurahi, apende kuona ukifanikiwa, apende kuona Mungu anakupenda, anapenda kuona kila wakati unagwaruzana na Mungu. Anataka aone kila wakati wewe na Mungu hamuelewani. Hiyo ndio furaha yake. Kwa hivyo usinyamaze tu. Shetani si rafiki ya mtu. Anataka ukuwe upande wake, ufanye kazi yake. Njoo kwa Yesu. Yesu anatupenda. Yesu anatuwazia mema. Anasema anatuwazia mema kwa maisha yetu. Usinyamaze tu. Usinyamaze tu kuentertain shetani. Shetani atakuja kukuaibisha. Shetani ataharibu ndoto zako, ataharibu watoto wako, ataharibu nyumba yako, ataharibu paka na baraka zako zile Mungu alikupatia. Njoo kwa Yesu. Yesu anatupenda. Njoo kwa Yesu. Yesu anatupenda. Hakuna mwingine kama Yesu. Hakuna mwingine kama Mungu. Mungu alitupenda tangia mwanzo. Hata tukiwa wenye dhambi, Mungu alikuwa anatuwazia mema. Hata kama tulitenda dhambi, Mungu alikuja kwa sababu yetu. Aliona sisi ni wanawake.
Hata kama tumetenda dhambi hawezi tuacha hivyo. Ilimbidi Yesu aache ufalme wake na utukufu wake akuje hapo ulimwenguni ili akufe kwa sababu ya dhambi zetu, ili achukue dhambi zetu, achukue laana zetu, achukue umaskini wetu, atuweke huru, atubariki, atuonyeshe njia, kwa sababu anasema yeye ndio njia na kweli na uzima. Wakati unampata Yesu umepata njia, ni umepata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze tu. Usiwache shetani akuangamize. Usiache shetani akupeleke peponi. Usiache shetani akupeleke mahali pabaya kwa sababu ya yale vitu wewe ungetengeneza wakati uko hai. Hii neema ni ya wale tu wako hai. Wakati uko hai hivi, bado hii neema unaweza patiwa neema tena. Lakini wakati unakufa, neema imefungwa kwa wale ambao ni wafu. Wakati bado kuna neema, apply hiyo neema kwa maisha yako. Mungu atakusaidia. Masikio yake si kiziwi akose kutusikia, wala mikono yake sio mifupi akose kutufikia. Lakini dhambi zetu zinafanya aweze kutufikia. Dhambi yetu inafanya aweze kutusikia, kwa sababu dhambi zetu zimejaa machoni pake, kwa sababu yale tumetenda mabaya zimejaa machoni pake. Anatamani jinsi ya kutufikie, lakini hakuna jinsi ya kutufikia kwa sababu ya dhambi. Hiyo dhambi yako unaweza kiri, unaweza tubu, unaweza tubu Yesu akakusamehea. Unaweza tubu dhambi zako zote, Yesu akakuweka huru. Unaweza anza upya pamoja na Yesu. Usiende tu kwa njia mbaya kwa muda mrefu. Unaweza simama na uangalie nyuma, useme hata kama nimeendelea hivi sijaendelea sawa. Mimi namtaka Yesu. Mimi namtaka Yesu aniokoe. Nataka Yesu anisamehe. Nataka Yesu anze pamoja na mimi kwa maisha mapya, ili ni siku moja na mimi nirithi uzima wa milele. Tusiende hasara. Tunaweza tembea kwa hii safari ya wokovu, lakini siku moja ukifa Mungu anakuambia hakujui. Utashangaa wakati huo kama neema pia imeshafungwa. Hakuna mtu wa kukusaidia, hakuna mtu wa kukuombea, hakuna mtu wa kukupatia nafasi nyingine. Nafasi nyingine imepeanwa kwa leo. Unaweza chunguza maisha yako tena. Pengine umefanya dhambi bila kujua, Yesu anaweza kusamehe tena. Pengine umefanya dhambi bila kujua, pengine umefanya dhambi kama unajua tu. Yesu ni mwaminifu. Mungu anatupenda. Enda kwake kama umekunjika moyo na moyo mkunjufu, Mungu atatusamehe. Atatusamehe na atatuosha na udhalimu wote. Atatuweka watakatifu, atatuweka sawa. Ataanza na sisi maisha mapya. Ataanza na sisi maisha mapya kama sisi ni marafiki. Hauwezi kuwa rafiki ya Mungu kama wewe ni mwenye dhambi. Mungu hawezi kufurahia kama mtoto wake anaangamia. Ndiposa akawacha utukufu wake mbinguni ili akuje tukufilie msalabani Yesu, ili dhambi zetu zote tusamehewe, ili dhambi zetu zote atoe, aweke ng'ambo nyingine. Usinyamaze tu. Neema ni wale wako hai. Usinyamaze tu. Neema ni wale wako hai. Hii neema itafungwa siku moja. Tafuta Yesu wakati bado anapatikana. Wakati bado Yesu anapatikana, mtafute. Umpate na umwambie shida zako zote. Umpatie dhambi zako zote na mizigo zako zote mizito. Yeye atachukua na atakupatia mizigo rahisi. Utatembea kwa wokovu kama uko na mizigo rahisi. Usiende tu kama umebung'aa. Usiende tu kama umenyamaza. Haitaki ujuzi, haitaki hekima ya masomo. Inataka damu ya Yesu. Inataka kujitolea na damu ya Yesu itukutakase. Itoe dhambi zote ambazo ziko kwa moyo wako, ziko kwa mawazo yako, ziko kwa mwili yako yote. Na utaanza maisha mema ukiwa pamoja na Yesu. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda.